بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 Jumada al-Ula mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na faslu ya 4, huququl walidain. Tulifikia kauli ya المصنف حفظه الله، قال: من أكرمه الله وأدرك أبويه ولا سيما وهما على كبر. Yeyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamkirimu akawadiriki wazazi wake haswa wakiwa katika hali ya utu uzima, قد وصل إلى هذا السن الذي تضعف فيه قواهما, amefika katika huu umri ambao nguvu zao zimedhoofika. ويحتاجان من اللطف والإحسان ما هو معروف, na wahitajia kutoka kwa watoto wao na watu walio karibu nao upole na wema, jambo ambalo lajulikana na kila mmoja wetu. Faqad adraka baban adhiman min abwabil jannati hafidhahu almar'u au dayya'ahu, anapodiriki wazazi wake katika hali kama hii, basi amediriki mlango miongoni mwa milango mikubwa ya peponi. Imma ayahifadhi milango hii, milango haya miwili, au hata mmoja au hifadhi au aupoteze. Qala Allah Ta'ala: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا, na Mola wako ameamrisha kuwa msimuabudu yoyote isipokuwa yeye tu, na wazazi wawili muwatendee wema. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, mmoja wao au hawa wazazi wawili, mmoja wao akifikia uzee naye yuko kwako, au wote wawili, basi usimwambie hata uf, ah, chochote kile cha kuonyesha kuwa umeudhika, pia hiyo usimwambie. Anayekwambia maneno haya nani? Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala. Fala taqul lahuma uff wala tanharhuma, wala usiwakemee. Mtamwambia ukweli hata kama mbabangu, kwani nini? Usiwakemee, ni mzazi wako, ni lazima ufuate amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqul lahuma qawlan karima, nasema nao kwa maneno mazuri. Unapozungumza na wazazi wako, zungumza na wao kwa maneno mazuri, kwa sauti ya chini na heshima kubwa sana, sababu ni wazazi wako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwaonea huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme ewe Mola wangu warehemu kama walivyonilea utotoni. Qawluhu fala taqul lahuma uff, Ay la tusmi'huma qawlan sayyi'an, usiwasikilizishe wazazi wako neno baya, wasisikie kutoka kwako neno lolote baya. Hatta at-ta'fif alladhi huwa adna maratib al-qawl as-sayyi. At-ta'fif, at-tadajjur, kuonyesha kuwa umeudhika, kama kutoa neno kama hilo, pia hilo usiwasikilizishe. Na hii ndiyo daraja ya chini kabisa katika maneno mabaya, ya chini kabisa. Uf. Wala tanharhuma, ay wala yasdur minka ilayhima fi'lun qabih, wala kusitukamane na wewe juu ya wazazi wako kitendo kiovu, kitendo kibaya. Kama qala Ata ibn Abi Rabah fi qawlihi wala tanharhuma, qala la tanfud yadaka ala walidayka, usiwapukutie mkono wako. Kama mtu kuonyesha kuwa msijali, sema paka uchoke, mimi wakukutia mkono wako wazazi wako, usifanye hivyo. Qala walamma nahahu anil qawli alqabih wal fi'l alqabih, Allah alipomkataza mwanadamu kumsikilizisha mzazi wake maneno mabaya au kumfanyia kitendo kibaya, amarahu bilqawli alhasan walfi'l alhasan, akamwamrisha kuzungumza na yeye mazungumzo mazuri na kumfanyia matendo mazuri. Faqala, akamwambia na kusema, waqul lahuma qawlan karima, ay layyinan tayyiban hasanan bita'addubin wa tawqirin wa ta'dhimin, waambie maneno laini mazuri kwa adabu na heshima na kwa kuwaadhimisha wazazi wako. Ni wazazi wako, ni wazazi wako, lazima uende na wao taratibu. Waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، أي تواضع لهما بفعلك, uwe mnyenyekevu kwa wazazi wako kwa vitendo vyako, kuwa mnyenyekevu. وقل رب ارحمهما أي في كبرهما وعند وفاتهما, na useme ewe Mola wangu warehemu wazazi wangu katika ukubwani mwao wakiwa watu wazima na watakapoondoka duniani warehemu. Kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi utotoni. فمن لم يقم بحقهما من البر والإحسان والطاعة واللطف وخفض الجناح وغير ذلك من حقوق الوالدين ولا سيما في هذا السن، بل فرط وضيع أو عق وأساء، فحظه الشقاء والحرمان والصغار والهوان. Yoyote ambaye hatasimamia haki za wazazi wake katika kuwafanyia wema na ihsan na kuwatii na kuwa mpole kwao na kuwa mnyenyekevu na mengineo katika haki za wazazi wawili, haswa wakiwa watu wazima, bali akafanya upungufu na kupoteza haki zao na kuwaasi na kuwafanyia uovu, basi huu sehemu yake mtu kama huyu atapata maangamivu na kukosa kheri, na badala yake atapata udhalilifu hapa duniani na kesho akhira. Kama taqaddama fil ahadith, shaqiya 'abdun adraka walidayhi au ahadahuma falam yudkhilahu aljanna, ameangamia mja ambaye amewadiriki wazazi wake wawili au mmoja wao kisha isiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Waraghima anfu man adraka abawayhi walam yudkhilahu aljanna, na ameangamia mja ambaye amewadiriki wazazi wake wawili kisha wasimuingize peponi. قال القرطبي رحمه الله: وهذا دعاء مؤكد على من قصر في بر أبويه. Hii ni dua ambayo imetiliwa mkazo. Ona shaqiya abdun, kisha akasema nini? Waraghima anfu, tiliwa na mkazo zaidi kwa yule atakayefanya upungufu katika kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wake.
ويحتمل وجهين, na hii yabeba ihtimali ya vitu viwili. Ahadahuma, ihtimali ya kwanza, an yakuna ma'nahu sara'ahu Allah lianfihi faahlakahu, Allah amuangushe kwa pua yake amuangamize. وهذا إنما يكون في حق من لم يقم بما يجب عليه من برهما, na hii ni kwa yule ambaye hakusimamia haki ya wajib ambayo juu yake ni wajib kuwafanyia wazazi wake katika wema. Wathanihima, ya pili, an yakuna maanahu, yaweza pia kubeba maana yake, adhallahu Allah, Allah amdhalilishe mja kama huyu, au Allah atamdhalilisha. Lianna man alsaqa anfahu alladhi huwa ashrafu a'dha'i alwajhi biturabi alladhi huwa mawti'u alaqdami wa akhassu alashya'i faqad intaha min adh-dhulli ila alghayati alquswa. Kwa sababu yule ambaye pua yake itagusa chini, pua ambayo iko katika sehemu tukufu kabisa ambayo ni uso, ikaje ikashikana na mchanga, bimaana na ardhi ambayo yakanyagwa na miguu, kitu ambacho ni duni kabisa, basi huyu amedhalilika upeo wa kudhalilika. وهذا يصلح أن يدعى به على من فرط في متأكدات المندوبات. Na hapa dua kama hii yaingiliana kwa yule ambaye au huwapizwa nayo yule ambaye atafanya upungufu katika yale yaliyotiliwa mkazo katika mambo yanayopendekezwa kuwafanyia wazazi wake. Wayasluhu liman farrata fil wajibat wa huwa adh-dhahir, kadhalika yaingia kwa yule aliyefanya upungufu katika yaliyokuwa wajibu juu yake, na hii ndiyo kauli ambayo iko dhahir zaidi. وتخصيصه عند الكبر بالذكر وإن كان برهما واجبا على كل حال إنما كان ذلك لشدة حاجتهما إليه. Na hapa kuhusishwa wanapokuwa watu wazima, pamoja na kuwa mzazi wako hata kama si mtu mzima ni wajibu juu yako kumfanyia wema, ni kwa sababu akiwa mtu mzima akuhitajia zaidi kuliko kabla ya kuwa mtu mzima. Ndio maana ikahusishwa hapa kutajwa nini? Alkibar. Walidhafihima anil qiyam bikathirin min masalihihima, sababu wakiwa watu wazima hudhoofika mambo mengi katika yale ambayo ni maslah kwao hawezi kuyasimamia. Pengine hawezi kwenda tena kazini, sababu hawezi kutembea, yuko juu ya kitanda, hapa yuko kuhitajia zaidi. Fayubadiru alwaladu ightinama fursati birrihima, na hapa ndiyo mtoto akimbilie katika kuipata fursa hii kubwa ya kuwafanyia wema, iwe ni ghanima kwake yeye. Lialla tafutuhu bimautihima fayandama ala dhalika, isije akapitwa kwa kufa kwao wazazi wake wawili akajuta. Maana akishafikiwa na mauti utatamani lau kama ungeliwafanyia wema, wala tahina mandam, lakini majuto yako hayatakufaa chochote. Sasa bado wako hai, kimbilia katika kuwafanyia wema. Wale waliowafanyia wema wazazi wao wakiwa wako hai, wanapokufa wajuta, watamani lau kama wangeliwafanyia wema zaidi wazazi wao. Vipi yule ambaye hawafanyii wema wazazi wake, wakifa atakuwa na majuto kiasi gani? Suala la kuwafanyia wema wazazi ni fursa ambayo kijana hatakikani aipoteze kivyo vyote vile. Ni fursa adhim jiddan, usiiwache ikaenda bure, itumie au itafikia wakati utakuja kuitamani hutoipata. Qala wa an Abi Bakrata radhiyallahu anhu qala, maneno ya Imam al-Qurtubi aliishia huko juu. Sianza hadithi nyingine. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allah li sahibihi al-'uqubata fi ad-dunya ma'a ma yadakhiru lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim, rawahu at-Tirmidhi. Hamuna dhambi ambao ni zaidi Kupatilizwa kwa mja au Allah kumpatiliza mwenye kufanya dhambi hii na adhabu hapa duniani pamoja na kile alichomwekea katika adhabu kesho akhira, kama dhulma na kukata kizazi. Hizi ni dhambi mbili ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humpatiliza yule mja kwa kumwadhibu hapa duniani kabla ya adhabu ya akhira inayomngojea. هذا يدل على أن قطيعة الرحم والبغي لهما عقوبة معجلة ومؤجلة. Na hapa kuna dalili ya kuwa dhambi ya kukata kizazi na dhambi ya dhulma, hivi viwili vina adhabu ya hapa duniani na kuna adhabu ya akhira. Uqubatun fi dunya wa uqubatun fi al-akhirati, adhabu hapa duniani na adhabu kesho akhira. Wa huwa ajdaru adh-dhunubi bita'jili al-uqubati li sahibihi fi ad-dunya ma'a ma yu'aqibuhu Allah subhanahu wa ta'ala bihi yawm al-qiyamah. Na hii ndiyo adhabu ambayo ni zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kumfanyia wepesi kumpatiliza mwenye kuifanya hapa duniani pamoja na adhabu ambayo Allah atamwadhibu nao siku ya kiyama. ويدخل الأبوان في ذلك دخولا أوليا. Na katika kuunganisha kizazi wanaoingia wa kwanza nani? Ni wazazi wako. Na katika uharamu wa kukata kizazi wanaoingia wa kwanza nani? Wazazi wako. وعن طيسلة أنه سمع ابن عمر رضي الله عنهما يقول: بكاء الوالدين من العقوق والكبائر، رواه البخاري في الأدب المفرد. Chozi la mzazi wako linalotoka kwa sababu ya uovu unaomfanyia ni katika madhambi makubwa kwako wewe. Wewe unayemtoa mzazi wako chozi, jua kuwa hilo jambo ni katika madhambi makubwa. Bimaana ukamfanyia uovu mpaka yule mzazi chozi likamdondoka kwa ile dhiki unaompa, ujue umefanya dhambi katika madhambi makubwa. Walwajibu ala ibni an yakuna daiman harisan ala idkhali sururi ala walidayhi. Wajib juu ya mtoto ni kuwa awe daima na pupa ya kutia furaha kwa wazazi wake wawili, wa an la yakuna mutasabbiban fi ibkaihima wa ihzanihima wa idkhali al-alami ala qalbayhima, wala asiwe mtoto ni sababu ya kuwaliza wazazi wake na kuwatia huzni na kuwatia uchungu katika nyoyo zao. Bal qad marra ma'ana قول النبي صلى الله عليه وسلم للرجل الذي جاء من اليمن مهاجرا. Tumetangulia kutaja hadithi yule bwana aliyekuja hijra kutoka Yemen akamwambia, nimewaacha wazazi wangu walia. Qala lahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, irji' ilayhima faadhikhuma kama abkaitahuma, rejea rejea, nenda kawachekeshe ufurahishe kama ulivyowaliza, nenda kawafurahishe. Fa inna bukaa alwalidaini min aluquqi walkabair, kule kulia kwa wazazi wawili ni katika uovu umewafanyia na ni katika madhambi makubwa, jambo ambalo leo baadhi ya vijana walifanya karibu kila siku, hata ajali amuudhi mzazi wake habari hana. Kwa hivyo mtoto daima atakikana ajibidishe katika kuwatia furaha wazazi wake, ili wazazi wake wawe watamridhia. Kinyume cha hivyo utakuwa wafanya dhambi katika madhambi makubwa, aliyadhu billah. قال ابن الجوزي رحمه الله في مقدمة كتابه بر الوالدين متأسفا لحال بعض الشباب في زمانه في شأن البر بالآباء والأمهات. ابن الجوزي azungumzia karne za huko, kama sikukosea karne ya 6, azungumzia huko akihuzunika kwa hali ya baadhi ya vijana zama zake juu ya jambo la kuwafanyia wema wazazi, baba na mama.
Qala fa inni ra'aytu shabibatan min ahli zamanina la yaltafituna ila birri alwalidain wala yarawnahu laziman luzum ad-din. Maana sema mimi mmeona vijana katika zama zetu hata habari hawana na kuwafanyia wema wazazi wao wawili, wala hawalitizami ile jambo, wala hawalioni kuwa ni lazima kama ilivyowalazimisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yarfa'una aswatahum 'ala al-aba'i wal ummahat, utaona wakinyanyua sauti zao kwa baba zao na mama zao. Ili kwa hivyo hili jambo si la leo, liko kila siku, tangu zama zile lilikuwepo, na kile kilichoko ni kuwaelekeza vijana na kuwaombea dua Allah awaongoze. Maanake msione kuwa wanaoyafanya haya ni wale wahuni peke yake. Kuna tulabu ilmu waliza wazazi wao. Wallahi wa rabbi, kuna watu wanaojinasibisha na talab ilm na wazazi wao walia kwa ajili yao, kisha kwambie mwanafunzi wa dini atafuta ilmu ya dini, mzazi wake hana raha na yeye, bali wakati mwingine mpaka uletewa mashtaka humu kwa baadhi ya ikhwa, hadana Allah wa iyahu. Sijui tusemeje katika hilo. Ikiwa litapatikana kwa mtu labda hajasoma dini, haelewi haki za wazazi wake, pengine labda waweza kumwelekeza ukampa udhuru kidogo kwa ule uovu aliokuwa nao, sababu hajielewi. Lakini talib ilm hajui kuwa ni wajibu juu yake kuwafanyia wema wazazi wake, hajui hilo, hajui hilo kabisa. Hajui kuwa mzazi wake ana haki kubwa juu yake. Qala wa kaannahum la ya'taqiduna ta'atahum min alwajibat, ni kama hawaitakidi kuwatii wazazi ni katika mambo ya wajibu. ويقطعون الأرحام التي أمر الله سبحانه بوصلها في الذكر, na wakata kizazi ambacho Allah ameamrisha kukiunganisha katika kitabu chake dhikri al-Quran. Wanaha an qat'iha bi ablaghi az-zajr, na Allah akakataza kwa makamio makali sana kukata kizazi. Fala asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah faasammahum wa a'ma absarahum. Na katika sura Ar-Ra'd, ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. So maneno makali sana. Kwa hiyo kukata kizazi ni jambo ovu sana. Kazungumza kwa makamio makali, warubama qabaluha bilhujri waljahri, mtu mwingine wakalikabili kwa kulizungumza maneno mabaya, bali na kujahirisha uovu wao, pamoja na amri hii Allah aliyoamrisha na makamio aliyotoa. Waqad a'radu an muwasati alfuqara mimma yurzaqun, kadhalika wamepuuza jambo la kuwaliwaza maskini katika yale ambayo Allah amewaruzuku. Wakaannahum la yusaddiquna bithawabi ma yatasaddaqun, ni kama hawasadikishi thawabu watakaoipata kwa ile sadaqa wanaoitoa kuwasaidia. Qad iltafatu bilkulliyati an fi'li alma'ruf, hivyo wamegeuka kabisa hata watizame jambo la kufanya wema. Kaannahu fi shar'i wal aqli laysa bima'ruf, ni kana kwamba katika sheria na akili si jambo jema. Wa kullu hadhihi al-ashya tahuthu 'alayha al-ma'qulat, wacha dini hata kwa akili, haya mambo yote haya kwa akili tu ya kuhimiza kuyafanya. Watubalighu fi dhikri thawabiha wa iqabiha al-manqulat, na ukitazama al-manqulat yani al-Quran was-sunna, kumetaja thawabu za mtu kufanya wema na kumetajwa adhabu na mateso kwa yule ambaye atafanya uovu sehemu nyingi sana. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وهذا الذي يألم لوجوده في زمانه موجود في كل الأزمنة. Na ili jambo ambalo limemuumiza al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah kupatikana kwake katika zama zake, Lipo katika kila zama, hata zama zetu lipo, bali sasa hivi tunaweza kusema lipo zaidi. Lakini bilmunasahati وملاطفة هؤلاء الشباب وتذكيرهم بهذه النصوص العظيمة والآثار المترتبة على ذلك وكثرة الدعاء لهم بالصلاح يصلح منهم من أراد الله صلاحهم. Sema lakini kwa nasiha na kwa upole, Kuwafanyia upole hawa vijana na kuwakumbusha na hizi nusus na mawaidha kama haya na athari zinazopatikana kwa mtu kwenda kinyume na haya, na kuombea sana dua Allah awatengeneze, basi biidhnillahi taala watatengenea wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametaka watengenee. Na hii ni kweli, tuishi katika zama ambazo ujinga umetanda sana, umekuwa mwingi sana. Kwa watu watakikana wapewe nasaha, wasomeshwe, wakumbushwe. Sababu ukitizama katika mujtamaa ambao tuishi, kwa mfano, wale ambao hukaa na kutafuta ilmu ya kisheria katika misikiti inaposomeshwa, ukipima na wale wasokaa, utakuta kuwa wale wasokuwa na wakati wa kutafuta ilmu ya kisheria ni wengi kuliko wale walio na nafasi au waliotenga wakati wao kwa ajili ya kusoma ilmu. Kwa hiyo watarajia vipi wewe ile hali itakuwa namna hivi ilivyo? Kwa kuna haja ya watu kupewa nasaha, kuelimishwa, kupewa mawaidha, kukumbushwa polepole na kuombewa sana dua. Mzazi atakikana amuombee sana dua mtoto wake sana, tena hasa kwa kujua kuwa dua yako wewe mzazi kwa mtoto wako yakubaliwa. Muombee mtoto wako dua, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza. Kwa hili ni jambo muhimu sana, kwa jambo la uquq na kuwafanyia uovu wazazi lipo kila wakati. Haimaanishi kuwa ni sawa watu wafanye, la, lakini lipo. Sasa dawa yake ni nini? Dawa yake ni hii, kwa munasaha na mauidha na dua. Yule ambaye Allah atamtakia khairi basi atabadilika. Fasli ya tano inayofuata yazungumzia silatul arham, kuunganisha kizazi. Na hili tutaenda nalo insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.